Karibu Tuzo Online.
Walisema huendi. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Bwana, hapa ni Terminal 3 lakini ile dola 1200 ilikitutia kimuhemuhe, lakini tumelipa.
Tumelipa. Unabidi usisitize hapa.
Jioni kwenye jioni hapa K inabidi tusisitize.
Inabidi usisitize.
Jioni
Jioni.
Bosi James wa Ukae kafanya mambo.
Bali ile interview ya juzi ile.
Bosi James wa Ukae kaangalia akasema haiwezekani, K Mziwanda usiende, Mzaramo usiende. Kupitia kampuni yake ya Prime Restaurant Dodoma, sehemu nzuri kabisa ya chakula, wale watu wote, mastaa wote, viongozi wote wanaenda pale Prime Time, Prime Restaurant.
Mawaziri wote. Utakufa, utakufa ndugu, utakufa.
Nitakufa Prime Restaurant pale.
Atakuwa
Pale ukikaa unaweza kuwa kama we mwandishi na laptop yako huku unakula.
Panaitwaje? Panaitwaje?
Prime Restaurant.
Alafu kuna nini?
Hatari. Wakiwa wana jambo lao, si unajua kidogo ubongo unatika.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo huyo alosema mkamchunguze hapo alikuwa yuko na mkewe au alikuwa yuko kwenye jambo la timu yake Yanga.
Alafu kinachoendelea sasa hivi mnabidi muwe makini sana. Hawa watu wanaendelea kuchanganikiwa. Msione wakota makopo wanaongezeka, wakagueni hawa jamaa.
Sasa hivi wamekuwa wanaimba kama Zuchu, hatuchezi muda wote wanaimba tu.
Kwa sababu tuchezi.
Hatari. Sasa mtu unamuona lingine janaume na midevu linao, hatuchezi.
Mwingine kavaa suti na tai kabisa, hatuchezi.
Kwa hiyo muangalie, mnawahurumia huu mpira huu, msije mkawasema vibaya sana, kwa sababu watali ndo wanaenda kuharibikiwa.
Na hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Hali imekuwa mbaya sasa hivi.
Na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tuwachukue tuwapeleke studio wakatoe ngoma. Jamani, sisi ndio mashabiki pekee ambao hatujasafirishwa, hatuhitaji kusafirishwa. Ila tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tumetimiza adhima ya klabu ambayo imetaja.
bwana.
Na nani kaka? Jina langu ndio limenifanya. Unafikiri bila jina langu ningepewa uambasada? Ningewezeshwa.
Tumesafiri. Hata Kinyago akifikia kama K atasafiri. Kwani Kinyago kwenda hataki?
Sasa Mzalamo.
Anataka.
Si unamuona Kinyago kwenda hutaki? Ngedere sio kwamba hataki chai. Hiyo chai kuifikia ndo mtihani.
Muda umekaribia. Sasa Mzalamo, mnaenda kufuata timu yenu Morocco, mechi dhidi ya Berkane, na wengine wanacheza huko kwenye ligi ya Tanzania bara. Unawaambia nini?
Sisi tunawaambia tu waendelee kucheza, lakini pale Mkwakwani nyasi zile zitachimbika na wajerajera. Unajua
Wanacheza lini kwani?
Tarehe 18.
Mimi hata ratiba zao sijui yani.
Tarehe 18 tutakuwa tusharudi hapa. Sisi tunarudi 17 baada ya kuwa tushamnyoa Mwarabu ndevu zake, sisi tunaruka sasa tunarudi hapa.
Sijui kwa kweli, wewe ndio unanishtua. Kwa hiyo wao sasa hivi wanahesabu mabasi yamefika 70, sisi tunahesabu mwewe mmoja tu.
Na bosi James umwambie atupokee. Wakiwa wanakwenda Jimmy Kindoki, sijui nani kina nani Godi Yanga, wote wakiwa wanakwenda wanahesabu miti mpaka hesabu inawapotea. Si unakuwa wa 16, wa 17, wa 18, wa 405, 600 mpaka wanafika
Na wanakula sana machungwa.
Lakini wenyewe Morocco mnaenda siku ngapi?
kule.
Kama saa 7 8.
Na Kidulanzi, hatujamtaja, na Kidulanzi atahesabu miti. Kidulanzi hapa tumemwambia atapigwa fimbo. Alishia kule mara moja tu akatukana watu.
Nataka kurudi bwana, amekubali kwamba nyumbani.
Kidulanzi. Kidulanzi anajijua Kidulanzi. Aliishia kule mara moja tu akatukana watu. Lakini sie tumekula mwewe mara kwa mara. We bwana, Terminal 3 South Africa ulikwenda passport ilikuchelewesha.
Kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara sasa ile sio ndege.
Mara ya kwanza ulipanda kibakubaku. Ulienda Zanzibar, kibakubaku.
Wewe ndege gani ikienda hivi unaenda nayo? Ndege ya Zanzibar ile.
Ukataka kutoa machozi ukasema, kumbe ndo ziko hivi.
Ndege ukikaa unatulia. Mara ya pili
Maana matokeo yanapatikana kule.
Una wasiwasi bwana.
Kama mngeenda nayo.
Hii sio Simba ya kufungwa goli 4-5. Hii Simba ya ubaya ubwela. Ndio maana hata mwenyewe huyu bwana anakwenda, lakini Kidulanzi hajaenda Morocco.
tumesafiri naye
Huyu anakwenda ubaya ubwela. Na nimesahau kinakwenda.
kibegi hichi.
Tumeliacha kapu tu kwa bahati mbaya.
Kwa mara ya pili kibegi kimepanda ndege kuliko watu wengine.
Hii kimebanda huyu kupita Kidulanzi.
Kaachwa.
Ubaya ubwela huyu.
Kidulanzi fungua basi.
Ndege baba,
Kidulanzi.
Kidulanzi ndio nani?
ndege.
Kidulanzi watu wote wanamjua. Wewe ukimwandika Kidulanzi bwana una ujumbe wako anasikia.
Kwa hiyo huyo amepanda kidolari za Japani.
Huyu star.
Huyu ubaya ubwela kapanda huyu star kuliko Kidulanzi. Sasa anapanda ndege kubwa anaenda huku.
Anataka kurudi lakini amekubali aishi. Anataka kurudi bana nyumbani.
Nani? Kidulanzi?
Mnampokea?
Hasa anakuja kufanya nini?
Kidulanzi aende kufanya nini?
Yaani kazi gani wewe unampa?
Akae kule kule.
Sisi hatulei wazee.
Kaja.
Sisi hatulei wazee, tafadhali.
Hatutaki. Yule ni mzee tena?
Kaka, wewe unamuonaje kwani?
Ukishakuwa kule akili si inatimbinyuka.
Sisi hatulei wazee pale.
Ikiwa kule akili inatindimika.
Sema achani utani, kusafiri na ndege ni raha. Passport yangu toka nimeipata kwa mara ya pili nagongwa muhuri pap. Visa. Elewa neno visa. Sio napata vibaya mno.
Brandi hiyo inaitwa brandi.
Bwana,
Tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupambana au masuala mengine mnayoyasikia yakaushia. Sasa hivi mnatakiwa muongelee jambo la kinchi tu kwamba mnyama yuko Morocco kwa ajili ya kufuzu.
lakini uambie kabisa usisahau. Wakiona K hawaja kuona mchimba visima vya mafuta kaoa.
Nimejipanga.
Si fainali ndio hii, ndio anakwenda.
Ndoa nimekosa.
Kwa hiyo kule kasema ndoa, huku kuna Waarabu wanamuulizia yuko yule dada dada.
Oya babu, mimi nawaambia mkiniona nikirudi Morocco, MZARAMO, wakiniona nimerudi Morocco, wakiniona tu siku mbili tatu nimeanza kubadilika, ujue nimepata mubaba wa Kiarabu mwenye visima vya mafuta.
Kwa hiyo akipatikana visima vya mafuta mentatia umu mahali. Utafua mijinzi?
Siwezi.
Kufua majinzi utaki ya mume?
Sasa tajiri anafuliwaje majinzi?
Au sio? Lazima bwana.
Tutafundishana. Shida iko wapi?
Tataalam lugha arabia, sema naam.
Bana, shukrani sana.
Haya, asante.
Tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupambana au masuala mengine mnayoyasikia yakaushia. Sasa hivi mnatakiwa muongelee jambo la kinchi tu kwamba mnyama yuko Morocco kwa ajili ya kufuzu.
Lakini uambie kabisa usisahau, wakiona K hawaja kuona mchimba visima vya mafuta kaoa.
Nimejipanga.
Si fainali ndio hii, ndio anakwenda.
Ndoa nimekosa.
Kwa hiyo kule kasema ndoa, huku kuna Waarabu wanamuulizia yuko yule dada dada.
Oya babu, mimi nawaambia mkiniona nikirudi Morocco, MZARAMO, wakiniona nimerudi Morocco, wakiniona tu siku mbili tatu nimeanza kubadilika, ujue nimepata mubaba wa Kiarabu mwenye visima vya mafuta.
Kwa hiyo akipatikana visima vya mafuta mentatia umu mahali. Utafua mijinzi?
Siwezi.
Kufua majinzi utaki ya mume?
Sasa tajiri anafuliwaje majinzi?
Au sio? Lazima bwana.
Tutafundishana. Shida iko wapi?
Tataalam lugha arabia, sema naam.
Bana, shukrani sana.
Haya, asante.
Tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupambana au masuala mengine mnayoyasikia yakaushia. Sasa hivi mnatakiwa muongelee jambo la kinchi tu kwamba mnyama yuko Morocco kwa ajili ya kufuzu.
Lakini uambie kabisa usisahau, wakiona K hawaja kuona mchimba visima vya mafuta kaoa.
Nimejipanga.
Si fainali ndio hii, ndio anakwenda.
Ndoa nimekosa.
Kwa hiyo kule kasema ndoa, huku kuna Waarabu wanamuulizia yuko yule dada dada.
Oya babu, mimi nawaambia mkiniona nikirudi Morocco, MZARAMO, wakiniona nimerudi Morocco, wakiniona tu siku mbili tatu nimeanza kubadilika, ujue nimepata mubaba wa Kiarabu mwenye visima vya mafuta.
Kwa hiyo akipatikana visima vya mafuta mentatia umu mahali. Utafua mijinzi?
Siwezi.
Kufua majinzi utaki ya mume?
Sasa tajiri anafuliwaje majinzi?
Au sio? Lazima bwana.
Tutafundishana. Shida iko wapi?
Tataalam lugha arabia, sema naam.
Bana, shukrani sana.
Haya, asante.
Tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupambana au masuala mengine mnayoyasikia yakaushia. Sasa hivi mnatakiwa muongelee jambo la kinchi tu kwamba mnyama yuko Morocco kwa ajili ya.